This is the source book.
The Source Book. Imagine of making love with a pizza. Inawezekanaje mwanadamu akaoa chakula? Hii ni stori moja inahusu mwanaume mmoja kutoka nchini Russia ambaye alifunga ndoa yake na chakula akipendacho cha aina ya pizza. Mwanaume huyo ambaye kwa jina hajafahamika, inasemekana kwamba alifunga ndoa yake mwaka 2015 ndani ya Pizza House ambapo watu wengi walikuja kushuhudia harusi hiyo, akifanya mbwembwe zake, starehe zake na chakula kipendacho cha kutoka Italia kiitwacho pizza. Mwanaume huyu ni wa kipekee kwa sababu hakuna mwanadamu mwingine ambaye kwenye historia ya maisha ambaye ashawahi kushuhudiwa akifunga ndoa na chakula, ambapo kwa kawaida unakuta wanaume wanahangaika, wanatafuta mpenzi, wanazinguana, mahusiano yanavunjika, mtu anaishia kusikia vibaya, anavunjika moyo. Ndicho kitu ambacho kilimtokea bwana huyu ambaye mwisho wa siku alishia kuwa mpweke na akaamua kuoa chakula kipendacho pizza. Je, wewe ni mwanaume ambaye labda unahangaika, unatafuta mpenzi umpati, ukipata anazingua? Na je, kwa nini uhangaike kutafuta kufanya harusi kubwa ambayo itakugharimu maelfu na maelfu ya pesa, kutafuta magauni, kutafuta mapochopocho, vyakula vya kila aina ili kuandalia watu waje kushuhudia harusi yako? Huyu bwana amevunja historia kwa kuwa yeye ndiye ambaye ameweza kufunga ndoa na chakula kipendacho. Je, inawezekana pia wanadamu pia kuweza kuruhusiwa kuhamia upande wa pili na kutafuta furaha ya maisha yao kwa vitu ambavyo wanavipenda wao? Kwa mfano, mtu anaweza akaruhusiwa kuoa TV, kwa mfano kama ndio anapenda, kuoa smartphone yake, kuoa chakula ambacho anakipenda kama huyo bwana, au hata kuoa mnyama ambaye yeye anampenda, iwe ni mbuzi, iwe ni kuku, iwe ni paka au hata mbwa. Inawezekanaje? Mimi naitwa Anton Mackenzie, niite Chatu. Hii ni The Source Book.